Hawawezi, msajili hata kama ana sababu, hana mamlaka ya kutuzuia kushiriki uchaguzi mkuu. Mwendesha mashtaka wa serikali anataka kutuzuia kwa kutufungulia kesi isiyokuwa na ushahidi ili niendelee kukaa mahabusu gereza kuu la Ukonga wakati mapambano ya uchaguzi mkuu yanaendelea. That is the classic abuse of the court process. Usimruhusu. Usimruhusu. Na namna ya kutokumruhusu ni kuwaambia mna ushahidi, pelekeni information High Court. Hamna ushahidi wa kutosha, enter an immediate nolle prosequi. Ya kwangu ni hayo, mheshimiwa.
Kabla hujakaa,
Ndio mheshimiwa.
nataka pia uitaarifu mahakama tarehe iliyopita ulitoa a lot of concerns namna unavyoishi kule.
Yes. Yes.
Nataka uieleze mahakama kama hali ikoje kwa sasa kwa kifupi.
Sawa, nashukuru mheshimiwa, nashukuru sana. Mheshimiwa, kabla sijasema hayo, naomba nitangulie kusema kunukuu kauli ya baba wa harakati za wapigania haki za watu weusi wa dunia hii, anaitwa Frederick Douglass. Na hayo maneno aliyasema mwaka 1853. Frederick Douglass alisema, "Power concedes nothing without a demand. It never did, it never will." Mamlaka huwa haitoi chochote bila kudaiwa. Haijawahi kutokea na haitatokea. Baada ya kudemand hapa mheshimiwa, baada ya my demands here, kesho yake mkuu wa gereza aliniita akaniambia, "Hey, unataka tufanyeje Mheshimiwa Lissu?" Nikamwambia nataka yale ambayo nimeyalalamikia tangu siku ya kwanza, iruhusiwe ibada. Kwa I'm happy to report mheshimiwa kwamba Jumapili iliyofuata nililetewa padre kwenye selo yangu. Aliletwa Father George Sai. Kweli aliletwa. Watu wamepata huduma ya kiroho. Na bwana jela akauliza na kingine, nikamwambia nataka nifanye mazoezi mahali salama uwanjani. Kama unakumbuka mheshimiwa, nilikwambia uwanja uko nyuma ya selo yangu. Akasema na hilo granted. Kwa hiyo siku hizi nafanya mazoezi uwanjani, mheshimiwa. Napata some fresh air. Kwa hiyo na hiyo imetekelezwa. Na mawakili wangu siku hizi tunaonana kwenye kachumba fulani. Kwa hiyo mheshimiwa, my demands zilisaidia kufanya mabadiliko. Na nashukuru ulinisikiliza mheshimiwa, ulinipa muda nikueleze ya mle. Kwa hiyo kuna hayo yamerekebishwa. Tuko tunaenda vizuri.
Haya, sawa.
Ila sisemi tunaenda vizuri niendelee kukaa mle mheshimiwa.
Sawa. Hamna shida.
Ni hayo mheshimiwa.
Ya Jamhuri, jibuni hizo hoja za upande wa utetezi.
Yeah, no, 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 no. Unaipata? Unaipata sasa?
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu,
Unaipata sasa?
tumesikia hoja za mshtakiwa za kupinga ombi letu la ahirisho. Pamoja na mambo yote amerejea kifungu cha 245. Mheshimiwa, kwanza naomba niweke usahihi. Mheshimiwa, kifungu hiki sasa hivi kinasomeka kama kifungu cha 262 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai baada ya kuwa revised edition 2023, Mheshimiwa, ambazo imeanza kutumika leo. Nadhani wakili msomi ambaye ni mshtakiwa bado hayuko aware kwenye hizo
Yuko gerezani. Yuko gerezani. Haya mambo mazuri atayajuaje bwana?
Mheshimiwa, kwa hiyo nataka kwamba kifungu cha 245 anachokitumia usahihi wake ni kifungu cha 262. Na ni kweli Mheshimiwa, kifungu hiki ndo tulikitumia last time kutoa sababu za kuomba ahirisho, tukiambia mahakama yako tukufu kwamba upelelezi wa shauri hili umekamilika na jalada lipo linasomwa. Mheshimiwa, kifungu cha 240 na 262 kifungu kidogo cha 6 ndio tulikitumia siku zile kwa asilimia kubwa, lakini Mheshimiwa, kifungu hiki ndio imeweka mamlaka, vitu vya kuangalia wakati mkurugenzi wa mashtaka anatumia mamlaka yake aliyopewa. Haya yaliyosemwa katika ibara ya 59 yamechukuliwa yalivyo, yakaenda kuwekwa kwenye kifungu cha 8 cha sheria ya huduma ya mashtaka, cha sheria ya huduma ya mashtaka ya taifa sura ya 430 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2023, na hii imeanza kufanya kazi leo. Mheshimiwa, kifungu hiki mkurugenzi wa mashtaka na maafisa wake wanaangalie maslahi ya umma, the public interest, waangalie ya umma. Mheshimiwa, maslahi ya umma tafsiri yake ni pana sana. Hakuna tafsiri ya moja kwa moja ya nini maana ya maslahi ya umma.
Maslahi ya umma yanaweza yakawa kwa faida ya umma au kwa faida ya mshtakiwa. Yote hayo ni maslahi ya umma. Mheshimiwa, maslahi ya umma ndipo ukawepo utaratibu wa kusoma na kutoa maoni, alafu uwepo mchakato wa kata kuangalia maslahi ya umma, kufanya maamuzi ya kushtaki au ya kutokushtaki. Mheshimiwa, mshtakiwa alivyoanza kuieleza mahakama hii alisema hili ni moja, kesi ya uhaini ni moja ya shauri kubwa. Kama ni kweli mheshimiwa, nyingine sio za uhujumu uchumi ambazo zinasikilizwa mahakama kuu au ni kweli ndio hivyo, ambayo inahitajika wakati wa kutoa maamuzi, vitu muhimu sana kuangalia kuliko kuamua kama ambavyo mshtakiwa anataka iamuliwe. Kama amua kufuta kupeleka,
Haiko hivyo. Mkurugenzi wa mashtaka katika kuangalia maslahi ya umma ana vitu vingi vya kuconsider, ana vitu vingi vya kuangalia. Kama tumeeleza awali, tarehe iliyopita tuliambia iko katika hatua ya usomwaji na kutoa maoni ya kisheria. Limesomwa, limetolewa maoni ya kisheria
kushtaki au kuto kushtaki. Mheshimiwa, sisi ombi letu tupewe tarehe kwa ajili ya kuja kusema, au hata in between kabla ya tarehe kufika tunaweza tukawa tumesha maamuzi yameshatoka, kwa kuzingatia hilo kitu kinachoitwa maslahi ya umma. Mheshimiwa, nimemsikia mshtakiwa ambaye ni kakaangu wakili msomi, lakini ameturejesha kwenye mashauri mbalimbali ya kuionyesha mahakama yako kwamba Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya sasa iko tofauti na miaka hiyo ambayo zoezi kesi za uhaini zilisikilizwa. Lakini kama nilimsikia vizuri, anasema hii kesi ya Mataka ilichukua miezi 6 kuanzia komito mpaka ilipokuja kukamilika. Lakini ukisoma kesi yenyewe inamkataa hayo, kwa hiyo ni distinguishable kwenye mazingira tuliokuwa nayo. Kesi yenyewe inasema kwenye ukurasa wa 498 kwa kesi hiyo inasema shauri hili limesikilizwa zaidi ya miezi 6.
wakati wa trial, yaani ilipoanza trial, haijazungumzia komiti, yaani nasema ilipoanza kusikilizwa Mahakama Kuu, hakuna sehemu yoyote imezungumzia imechukua muda gani kwenye trial, amini kwenye komiti samahani. Lakini nasema hata hiyo kesi ya Gandi ukurasa wa 14 inazungumzia kwamba trial ilichukua mwaka mmoja, yaani tangu imeanza kusikiliza mashahidi ilichukua mwaka mmoja mpaka kukamilika kwake. Hamna sehemu inazungumzia kwamba ilianza tarehe ngapi alipokamatwa au alipokamatwa mshtakiwa. Komito ilichukua siku ngapi mpaka wakawa committed kwenye high court. Kwa hiyo hizi kesi zimekuwa misplaced tu hapa kwenye kuifanya mahakama yako iamini kwamba hizi zilikuwa si.